Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Mungu kwa neema yako tena ambayo umetuwezesha kuwepo katika hema yako. Asante kwa sababu ya upendo wako ambao ni mkuu mno. Asante kwa sababu ya mapenzi yako kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya wiki hii tena ambayo umetupatia. Asante kwa namna ambavyo umetukusanya Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, tunajiweka mikononi mwako Bwana. Wiki hii tunaomba mkono wako ukawe mwema kwenye maisha yetu. Wiki hii tunaomba mkono wako ukawe kwenye maisha yetu. Wiki hii tunaomba e Bwana ukatujalie yote ambayo umeyakusudia kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya kutusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni mwaminifu sana Bwana. Ndiyo maana tupo mahali hapa e Bwana tukihitaji kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote tuseme amen. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutazame kipengele ambacho tutaenda nacho. Tumekuwa tukiangalia wiki iliyopita somo lenye kichwa kinachosema inachofanya neema ya Mungu juu yako. Inachofanya neema ya Mungu juu yako. Na kumbuka ni somo ambalo tumetembea nalo kwa mwezi wote wa 4. Kwa kuna kipengele ambacho nilikifundisha jana, ibada ya kwanza na ibada ya pili, na kile kipengele kina vitu vingi kidogo. Kwa hiyo nitafanya kama kumalizia kwenye kile kipengele. Kwa siku hizi tutakuwa tunaangalia mfano kwa mfano. Kuombea kibali chako. Kuombea kibali chako ndo kipengele ambacho tulikitazama siku ya jana kwa ibada zote, ya kwanza na ya pili, kuombea kibali chako. Leo nataka tusogee kidogo. Na jana tuliangalia mfano wa kibali cha Yoshua. Kibali cha Yoshua. Leo tutaangalia kibali cha Musa. Inawezekana leo na kesho tutaangalia tena kibali cha Haruni. Kwa ambao wanakuja kwenye darasa la jioni, utakuwa umepata package kubwa kuliko wale ambao wanakuja ibada ya Jumapili. Bwana asifiwe. Jumapili amepata kibali cha Joshua. Lakini sisi kama unakumbuka tuliangalia kibali cha Esther, kibali cha Yoshua, leo kibali cha Musa, kesho kibali cha Haruni. Kama tutamaliza hiki kipengele cha kibali cha Musa, tutaangalia tena kibali cha watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakuwa umepata mifano kadhaa ya kukusaidia. Kitu muhimu sana ambacho ukiwa unashughulika na kuombea kibali, lazima uombe kwanza kibali chako kwa Mungu. Sasa watu wanapenda kuomba juu ya kibali chao kwa watu. Ni vitu viwili. Wengi wanahangaika wapate kibali kwenye mioyo ya watu bila kuangalia cha kwanza ambacho Mungu anakitafuta ni wewe kukubalika kwanza na Mungu.
Upate kibali kwa Mungu kwanza, kwa sababu ukishapata kibali kwa Mungu, Mungu ndiye mwenye watu, atakupa kibali kwa hao watu. Lakini cha kwanza ujifunze kujiombea kwanza kibali chako kwa Mungu, kwa sababu haitakusaidia kupata kibali kwa watu halafu hauna kibali kwa Mungu, itakuwa ni hasara kubwa. Angalia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 ule mstari wa 12 mpaka 15. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nachokuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Sasa nitaka uone yale maneno ya Musa. Anasema basi, mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako. Angalia ule mstari wa 13 vizuri. Unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Imejirudia mara mbili. Unagundua anapoeleza ile ya mara ya pili hazungumzii juu ya neema, anazungumzia juu ya kibali mbele za Mungu. Ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, nipate kujua. Maana yake ikiwa sielewi kama ninacho hicho kibali, lakini ikiwa nimepata neema mbele zako, maana yake sina uhakika kulingana na mazingira ambayo tumepitia, sababu ni kipindi ambacho tayari Mungu amekasirika, hayuko tayari tena kutembea pamoja nao. Wameshuhudia akiwasaidia kutokea Misri, ghafla njiani anagaidi, anasema siendi. Kwa hiyo unaona bargaining yake, mapatano yake yeye na Mungu ni ikiwa amepata kibali, kama ndani ya mioyo yao amepata kibali. Unajua maana yake? Maana yake kama kibali hakipo, ukipoteza kibali kwa Mungu hupati msaada kwake. Ni vitu ambavyo unahitaji kujua. Ukipoteza kibali kwa Mungu hupati msaada wake. Ni vile katika hali tu ya kawaida, ukikosa kibali kwenye moyo wa mtu hawezi kupata kitu kwenye moyo wa huyo mtu au kutoka kwake. Ukipoteza kibali kwa Mungu hauwezi kupata msaada kwa Mungu. Ukipoteza kibali kwa watu hautapata msaada kwa watu. Unapata msaada kwa watu Kwa sababu una kibali kwenye mioyo ya watu. Unapata msaada kwa Mungu kwa sababu una kibali kwenye moyo wa Mungu. Ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukipoteza kibali kwa watu, haijalishi una kitu kizuri kiasi gani, hakitapokelewa na wao, hawatakipokea, hawatakipokea. Uko unaimbisha watu ni praise team, ni Jumapili, hauna kibali kwenye mioyo ya watu, wala hawapokei. Bwana asifiwe. Tawaambia nyosha mikono juu, wanakuangalia hivi kama hawakufahamu, lakini wanakufahamu, ila hauna kibali kwenye mioyo yao. Ni mama, umepoteza kibali kwenye moyo wa mume wako, utafanya mambo yote mazuri wala hayaonekani. Kwa nini? Kibali kimepotea kwenye moyo wa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni unatakiwa kuvijua sana. Hii ni kwa sababu kuna vitu unahitaji kuwa navyo makini sana unapoendelea kuombea kibali chako kwa Mungu mno, na unaomba kwa sababu anachozungumza pale ule mstari wa 14 akasema, mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi, maana uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Maanake utuache hapa hapa. Kwa mtu yeyote ambaye ameonja angalau ile presence ya Mungu, ameonja ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, kuna mazingira akikutana naye uwepo wa Mungu kaondoka juu yake, anapata shida sana, kwa sababu Mungu hakukusudia utumike nje ya kibali chake. Mungu hakukusudia, ni maandiko kabisa, Mungu hakukusudia utumike, uishi nje ya kibali chake. Utafurahia unachokifanya ukiwa na kibali cha huyo mtu unachokifanya. Utafurahia kazi unayoifanya ukiwa na kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Una backup ya Mungu kwa lugha ya kawaida. Una uhakika wa kupiganiwa na Mungu. Una uhakika wa Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako. Una uhakika. Haleluya. Haleluya. Hivi ni vipaumbele ambavyo unahitaji sana kujiombea mno. Ni eneo lolote, jiombee sana kibali chako kwa Mungu, kwa sababu unaona kilichokuwa kimebaki pale kilikuwa kimebaki ni kibali cha Mungu juu ya Musa, ila kibali cha Mungu kwa wana wa Israeli kimepotea. Ndiyo maana alimwambia Musa, mimi niko tayari niwafute hawa jamaa, Ila nitanyanyua taifa kupitia wewe. Hawa jamaa hawana kibali tena kwenye moyo wangu, nimeshawapoteza, nipe ruhusa niwafute wote. Yaani Mungu alitaka waangamize wote siku moja wana wa Israeli, halafu kupitia Musa anyenyue taifa lingine. Sasa unaweza kujua kibali kilipotea kwa wana wa Israeli, kilibaki kibali cha Mungu kwa Musa peke yake. Ndiyo maana aliingia kwenye maombi siku 40 kwa ajili ya kuombea toba, ili Mungu arejeshe tena moyo wake kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa sababu kashawaondoa, kashawafuta, kashawaondoa kwenye moyo wake. Ndiyo maana hata watu, kuna mtu anaweza akakuudhi, akakusema vibaya, akakufanyia vitu vibaya, ndani ya moyo wako unamfuta yule mtu. Na kuna wengine anafuta mpaka namba za simu, asione hata status, anafuta namba za simu. Sasa kama mwanadamu anaweza kafika kiwango hiki, sasa Mungu ni zaidi. Kwa sababu unaona ambacho alitamani awafute kwenye uso wa dunia wana wa Israeli wote isipokuwa Musa peke yake, wabaki ni Mungu na Musa. Kutokea pale Mungu atanyenyua taifa lingine. Umewahi kuwaza ilikuwa ni hasira ya kiwango gani? Ilikuwa ni hasira kubwa sana. Yesu ndo aliwaumba watu, anaweza akawaondoa akanyanyua kizazi kingine. Ndio kitu ambacho hapa alikuwa anapambana nacho. Ndio maana nikakueleza, cha kwanza hakikisha unaomba kibali chako na Mungu kikae vizuri. Jambo la kwanza, kabla hujaomba ili upate kibali kwenye mioyo ya watu, kabla hujaomba upate kibali kwa ajili ya watu ambao unawaongoza, kabla hujaomba upate kibali mahali unapofanyia kazi, cha kwanza lazima uwe na uhakika kibali chako na Mungu kimekaa vizuri. Sasa kutokea pale utaanza kujiombea ili Mungu akupe kibali kwenye mioyo ya watu wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wangapi angalau kidogo wananielewa? Maana inawezekana naongea vitu vigumu kidogo, lakini nataka vikusaidie kutokea kwenye kona ambayo unapoingia kwenye maombi, cha kwanza uhakikishe kibali chako na Mungu kimekaa vizuri. Kwa sababu kibali chako na Mungu kikiwa kimekaa vizuri, haijalishi huku nje watu watakupaka matope kiasi gani ili kibali chako kivurugike. Yeye aliyekitengeneza atatengeneza mlango mwingine na atakupa kibali kingine. Lakini kama umeshaharibu kwa Mungu, maana yake hautapata msaada popote. Ila kama kwa Mungu bado uko vizuri, usihangaike na watu ambao wanapambana kuhakikisha wanachafua kibali ulichonacho. Wewe kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio utakao protect kile kibali ulichonacho kwa Mungu. Unatembea kwenye uwepo wa Mungu. Inawezekana nitakueleza, nitakapokuwa nakueleza kwenye mfano wa kile kibali cha Haruni. Unaona fimbo zote zilipelekwa kwenye madhabahu. Fimbo zote zilipelekwa kwenye madhabahu. Zote. Makabila yote yale ambayo walikuwa wanagombania kile kibali cha Haruni. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo ya Haruni, chukua fimbo na za hao wengine, makabila yote, alafu peleka kwenye madhabahu. Zikakaa kule kwenye madhabahu. Fimbo ya Musa ndio ya Haruni ndio iliyochanua. Unajua kilichotokea? Fimbo zote zilitolewa, ikabaki fimbo moja ya Haruni kule kwenye madhabahu, ikabakia kule. Unajua maana yake? Ukae kwenye uwepo wa Mungu muda wote. Kibali chako hakuna namna ambavyo watu watapambana nacho tena, kikae kule kule.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wakifika mahali hapa hakiwasumbui sana kuhangaika na kibali chao kwa Mungu. Wanapata shida sana kuhangaika na kibali chao kwa watu. Na hii ndio inatesa watu wengi. Na inaweza kukutengenezea hali fulani ya kujipendekeza. Sasa ni mbaya. Watu wanapata shida kibali chao kwa watu kikiharibika. Hawapati shida kibali chao kwa Mungu kikiharibika. Fuatilia. Asilimia kubwa unaona wanapata shida sana wasipokubalika kwa watu. Lakini Mungu anachokitafuta cha kwanza, ukubalike mbele zake. Cha kwanza ukubalike na yeye. Cha kwanza ukubalike na yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Anatengeneza mazingira ya kwanza kabisa ya kwamba mimi ninamkubali huyu mtu, ananifurahia, ninapendezwa naye. Ndio utambulisho wa kwanza ambao Mungu anautambulisha kwa Yesu wakati anabatizwa yuko Yordani, mnakumbuka? Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nyie hamfahamu, lakini mimi ninapendezwa naye. Unajua, anatengeneza mazingira ya kibali alichonacho Yesu. Cha kwanza ni kumpendeza Baba kwanza kabla ya kuwapendeza watu. Kabla watu hawajaanza kumfurahia, Mungu anawatangazia kwamba huyu mtu ninapendezwa naye, huyu mtu ninapendezwa naye. Lakini cheki watu, anakuwa yuko so much interested na kukubaliwa na watu kabla ya kuwa so much interested na kukubalika na Mungu. Angalia kwaya nyingi sana. Kipindi cha nyuma nilikuwa naenda kwenye hizi haya matamasha ya waimbaji. Kipindi cha nyuma nilikuwa naenda, ila sasa hivi siendi. Sasa usiniulize kwa nini siendi. Kwaya ikisimama kuimba, watu wasipowashangilia wakawapigia makofi na vigelegele, wasipowashangilia na kuwapigia vigelegele, wanashuka pale kwenye madhabahu kama kuna kitu hawajafanya, mioyo yao iko down. Ila wakiwashangilia, unaona watu wanavyoruka, ndugu yangu. Yaani wamama wanaruka, ni vijana wanaruka pale. Kwa nini? Wako so much interested na wanaowaimbia. Unajua hapo, unajua kabisa unawaimbia watu, haumwimbii Mungu. Sababu kama unamwimbia Mungu, hakikupi shida kwamba wamekushangilia au wamekupigia makofi, wala ndani ya moyo wako haumii. Ila ukiona hawajakupigia makofi au kukushangilia, moyoni unaumia, au sijaimba vizuri, au kwaya hatuna upako, mbona hawajatushangilia? Mbaya zaidi, uone kuna wengine wamesimama, wameanza watu wa mitambo wameanza kuseti kidogo, alafu mziki unapigwa fulani hivi. Unajua kuna ile miziki fulani hivi inapigwa ile, watu ni kama wote wanasimama wananyosha mikono. Sasa nyie ambao mmetoka kuimba hamjashangiliwa hivi, yaani mnajisikia vibaya. Wengine unaweza ukatoka pale ibadani umekwazika, unaona kama Bwana hajashuka. Bwana alishuka, ila ndani ya moyo wako, perspective yako ilitegemea watu wakushangilie ndio ujisikie vizuri sana. Sasa ukishaona uko kwenye hiyo hatua, ujue uko kwenye hatua mbaya sana, na unaweza ukajikuta taratibu kaenda kwa waganga wa kienyeji, uende kuwaloga hawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sababu cha kwanza lazima ujue hauambii watu, unamwimbia Mungu. Lazima ujue. Ila kama unawaimbia watu utapata shida.
Unaweza kusimama je, tupate muda angalau wa kuomba sasa. Takueleza, watu wanapokusanyika wakiwa wanamfanyia Mungu ibada kutoka kwenye mioyo yao, Mungu anawafurahia. Wakiwa wanamfanyia Mungu ibada, Mungu anawafurahia. Sasa ndani ya moyo wako usifanye ili utazamwe na watu. Fanya ili utazamwe na kupendezwa na Mungu unayemfanyia ibada. Ndio kitu cha kwanza kutengeneza mahusiano yako na Mungu yakae vizuri. Hapo katikati, tengeneza hayo mazingira, tengeneza hayo mazingira, tengeneza hayo mazingira. Usiende ibadani ili watu wakutazame. No, nenda ibadani ukiwa na kiu ya kumtaka Mungu, ukiwa na kiu ya kutaka kumuona Mungu. Hiyo kitu usije ukaisahau kwenye maisha yako. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa jioni hii. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, neno lako ambalo umesema kwenye moyo wangu saa hii, saa hii likafanyike, likafanyike na kuumbika ndani yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, ili nitafute kwanza, ili nitafute kwanza kukupendeza wewe, kukupendeza wewe, kukuishia wewe, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, nisaidie, nisaidie, nikakupendeze wewe, nikakupendeze wewe, nikakupendeze wewe, nipate kibali mbele zako, nipate kibali mbele zako. Nikipata kibali mbele zako, wewe utanifungulia mlango na kibali mbele za watu ambao umewakusudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako, kwa neema yako, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ikiwa nilipoteza kibali mbele zako, kibali mbele zako, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, na kunirudia tena na kunisamehe tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiu niliyonayo ni ya kutaka kukupendeza wewe, kiu niliyonayo ni ya kutaka kufanya yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo, endelea sasa kuomba, endelea sasa kuomba, endelea sasa kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa rehema zako na uaminifu wako, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ndio Bwana, ndio Bwana, tunakusihi kwa hiyo neema yako Mfalme.
Ora pakola pakola basanda la bahola basaka inna na makola bakola basanda inna na makola bakola bakoya banda inna na makola basila bahaya ona na makola basikirianda ora bakola bashanda inna makola basaka loko bokora basaka koro bokora basanda loko koro bokora basaka loko kora bakora basaka ora bakora bakosaka oro kokora bakora basaka oro kokora bakora basaka ina bakora basaka.
Baba, tunaomba ni maombi yetu kwako kwamba tupatie hicho kibali kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tupatie hicho kibali tena kwenye maisha yetu, ile nia ya kukupendeza wewe e Bwana, ile nia ya kukaa kwenye uwepo wako e Bwana, ile nia ya kukaa kwenye uwepo wako e Bwana, tunaomba kibali mbele zako Mfalme, tunaomba kibali mbele zako Mfalme, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, tunaomba kibali mbele zako, watoto wako sana sisi tunapungua e Bwana, matamanio yetu yanapungua e Bwana. Baba, tunaomba kile kibali, Baba, tunaomba kile kibali, kibali cha kukupendeza wewe, kibali cha kukupendeza wewe, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Pita kwenye maisha yetu, pita kwenye maisha yetu, pita kwenye maisha yetu, pita kwenye maisha yetu, Uwepo wako, majira yote, majira yote, majira yote, katika jina la Yesu.
Nahitaji kudumu ndani ya uwepo wako, kukaa ndani ya uwepo wako, kukaa ndani Rika Yentana makola basanda. Ona makola basanda.
Baba, tunaomba tusaidie tena kukaa ndani ya uwepo wako, e Bwana, kukaa ndani ya uwepo wako, e Bwana, kukaa ndani ya uwepo wako, e Bwana.
Olokokola basika bahola basanda. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ndani ya hicho kibali, ile nia ya kukupendeza wewe, ile nia ya kukupendeza wewe, ile nia ya kukupendeza wewe, kutenda katika namna ya kukupendeza, kuenenda katika namna ya kukupendeza, kutenda katika namna ya kukupendeza na kuenenda katika namna ya kukupendeza.
Popo sita. Lele bahola ona bahola basanda. Kokoro basaka. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kokoro basaka.
Baba, tunasihi neema yako Baba, tunasihi kibali chako juu yetu e Bwana, juu yetu e Bwana.
Wewe ni Mungu aliye hai. Pita e Bwana, pita e Bwana, pita e Bwana, pita e Bwana.
Baba, tunaomba kibali, Baba, tunaomba kibali, Baba, tunaomba kibali hicho cha kukupendeza, kila kwa sababu yetu e Bwana, ikiwa ni katika kukupendeza, kila kwa sababu yetu e Bwana, ikiwa ni katika mambo cha kuogopa juu yetu na e Bwana shauku yetu, ikiwa ni kwamba Bwana unapata faida, Bwana unapata faida kwa kile kibali ambacho umeacha kwenye maisha yetu.
Ropokora pokora basaka. Ora basanda. Inanama basaka. Ropokoro basanda. Andarabahola basaka. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ropokoro basaka. Ropokoro basanda.
Baba, unapata faida kwa kile kibali ambacho umetokana nacho na kibali ambacho Mungu umetuahidi.
Mandarabakola basaka. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunaomba e Bwana utuvike kibali, tunaomba e Bwana utuvike kibali ya kuishi moyo wenye kiu na shauku ya kukupendeza wewe e Bwana, na kuishi sawasawa na mapenzi yako katika hicho kibali ambacho Mungu umeacha kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Oropokora basaka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ufanya kazi pamoja na watu wako. Papa Letepakasakarapo Orokokasakatapa.
Baba, ni maombi tunakusihi kwa neema yako, kila kibali ambacho umetupatia, kila kibali ambacho umetuachia, Baba, tupe neema ya kuishi maisha ya kukupendeza wewe, ya kuishi maisha ya kukupa wewe utukufu, ya kuishi maisha ya kukurudishia wewe utukufu. Baba, watu watakutazama wajue ni wewe Mungu, wajue ni wewe Mungu, wajue ni wewe kwamba Bwana uko pamoja nasi, si sisi e Bwana, isipokuwa wewe Mungu, kwa sababu uko pamoja nasi, katika jina la Yesu. Baba, tuvike cha kibali, Baba, tuvike cha kibali, Baba, tuvike cha kibali, wewe tupe na hiyo neema ya kuishi maisha ya kibali, yaani maisha yenye kiu na shauku ya kukupendeza wewe peke yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, tunakusihi ye Bwana, utuvike cha kibali katika jina la Yesu.
Endelea tena kidogo, endelea tena kidogo, endelea tena kidogo, endelea kuomba tena kidogo, endelea tena kuomba kidogo. Musa ilimgharimu siku 40 akiendelea kuomba juu ya rehema na rehema na toba juu ya wana wa Israeli, juu ya kibali ambacho walikuwa wamepoteza. Alipomaliza alichukua siku zingine 40 akiendelea kuomba juu ya upatanisho. Ni maombi ambayo unatakiwa kuendelea kuomba mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Unatubu, usijihesabie haki, usijihesabie haki hata kidogo. Yeye ni Mungu ambaye anajua. Jifunze kujiombea, jifunze kujiombea kibali chako kwa Mungu, kibali chako kwa Mungu, kibali chako kwa Mungu. Kabla hujaanza kutafuta kibali kwa watu, jifunze kujiombea, jifunze, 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 jifunze kujiombea kibali chako kwa Mungu, kibali chako kwa Mungu. Asubuhi kibali chako kwa Mungu, mchana kibali chako kwa Mungu, jioni kibali chako kwa Mungu, usiku wa manane kibali chako kwa Mungu. Karabasata ropokoropokoribassaka kandarabakorabasanda ropokoribashanda repekerikosaka ropokorobosaka ropokoroboshanda rapakarobokorabasaka. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni mwaminifu sana Bwana. Asante kwa rehema zako. Oh, ninaomba juu ya kila mmoja mmoja, e Bwana, neema yako, neema yako na kibali chako, na kibali chako juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa sababu unatupenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kiu ya kukutafuta wewe ndani yao, kiu ya kukutafuta wewe ndani yao isipungue, e Bwana, izidi kuongezeka, maana wewe ni Mungu unayetufundisha ili kupata faida katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawaombea kila mmoja mmoja kulingana na mahitaji aliyo nayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwingine ana shida ya afya yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina.
la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sawa sawa na haja ya moyo wake akapokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai, akapokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapakoroboshanda lipakorobokora masaka lepekeripokoriamanda lepokorobokora basanda mandara bakora basinda rokora bashanda la bakora basaka, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, pita kwenye maisha yake, pita kwenye maisha yake, pita kwenye maisha yake, pita kwenye maisha yake, katika jina la Yesu aliye hai. Mwingine ni mgonjwa, e Bwana, achia uponyaji juu yake, sawa sawa na haja ya moyo wake, sawa sawa na imani yake, akapokee e Bwana, akapokee e Bwana, akapokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Unaweza ukashika sadaka yako sasa.